السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. فإن خير الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. إخوة الإيمان، baada ya ufafanuzi wa aya ya kwanza katika Suratu Zalzala kwenye muhadhara wetu wa tatu wa tafsiri ya sura hii, leo tukiingia kwenye muhadhara wa nne kwenye aya ya pili katika sura, ambapo Mwenyezi Mungu asema wa akhrajatil ardhu athqalaha. Baada ya aya ya kwanza kuzungumza kule kutetemeka kwake ardhi, kwenye kutetemeka kwake lafuatia aya ya pili Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kusema wa akhrajatil ardhu athqalaha, na itoe ardhi uzito wake. Sasa huu uzito wa ardhi ni nini kwa mujibu wa wanavyuoni wa tafsiri? Athqalaha almauta alladhina fi jawfiha, wale maiti ambao wako ndani ya ardhi. Kuweko ndani ya ardhi maiti walioko ndani ya makaburi. Wa akhrajatil ardhu athqalaha, na ardhi itoe uzito wake, mzigo wake. Almauta alladhina fi jawfiha, maiti ambao wako ndani. Athqal ni jam'i, ni wingi. Thiqlun ni mufrad, wa huwa shay'u thaqilu, na ni kitu kizito. Na ashay'u thaqil kwenye neno la Mungu kusema wa akhrajatil ardu athqalaha, ni kama neno la Mungu alivyozungumza katika Qur'ani tukufu 7 Suratun Nahl, aliposema hawa wanyama hawa mafahamu ya alkhaila walbighala walhamira waliotajwa katika Qur'ani katika hii sura, litarkabuha wazina wa yakhluqu ma la ta'lamun. Lakini aya hii Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala azungumza jinsi ya hawa wanyama wanavyotubebea sisi mizigo. Sasa kuweka wazi athqal ni mzigo, na kusudio athqalaha ni mzigo ulioko chini, minal mauta, kutokamana na hawa waliokufa. Mwenyezi Mungu asema katika Suratu Nahl, watahmilu athqalakum, wanyama hao wanabeba mizigo yenu, ila baladin lam takunu balighihi, kuwafikishia kwenye miji ambao hamukuwa nyinyi ni wenye kufika kwenye miji hiyo, mkiwa mumebeba hiyo mizigo yenyewe. Illa bishiqqil anfusi, isipokuwa kwa kuitabisha nafsi. Ikiwa hakuna namna mpaka ubebe mzigo uufikishe.
إلى بلد لم تكونوا بالغيه إلا بشق الأنفس.
Nafikiri ndivyo nilivyosoma.
إلى بلد،
Watahmilu athqalakum
إلى بلد
ila baladin lam takunu balighihi illa bishiqqil anfus, si ndivyo nilivyosoma?
لم تكونوا.
Naam, tayib.
Sasa pasema watahmilu athqalakum, wabeba mizigo yenu. Hapa twafanya mkutano wa athqal kuwa ni mizigo, uzito, na kusudio ni uzito wa walioko ndani ya ardhi, walioko makaburini. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Sasa hii aya, wanyama wanabeba mizigo yenu ila baladin, si ndio? Kuwafikishia kwenye mji, lam takunu balighihi, ambao hamwezi nyinyi kufika kwenye hiyo miji, kimaana ikiwa mumebeba hiyo mizigo, illa bishiqqil anfusi, isipokuwa kwa tabu ya nafsi. Ikiwa huna namna mpaka ubebe wewe mwenyewe mzigo, utafika nao utakapo, lakini kwa dhiki. Kwa rehma za Mungu na imani yake, wanyama wakawabebea nyinyi wakawafikishia. Ndipo Mwenyezi Mungu akaifunga aya kwa kusema inna rabbakum la raufur rahim, hakika Mola wenu mlezi ni mpole tena ni rahimu wa kuwahurumia. Huwezi kubeba gunia hapa mpaka Kilifi hiyo ya town, tatokwa na roho les kadhalik. Lakini ikiwa huna namna, ni mtu wa nguvu zako, pengine upiga mawe, ukasema naweza kulibeba gunia mpaka Kilifi hapo ofisi ya Tawakkal, mafahamu, utalifikisha kweli. Lakini kama alivyosema Mwenyezi Mungu, bishiqil anfus. Kwa hivyo inna rabbakum la raufur rahim. Ndipo kisha hapo sema wal khayla, si ndio? Wal khayla wal hamira wal khayla wal bighala wal hamira litarkabuha wazinatan wa yakhluqu ma la ta'lamun. Sasa al akhfash.
Yenye nguvu zaidi katika kauli tatu hizi. Na kauli ya kwanza ni ile iliyosema wa akhrajatil ardu athqalaha ay mautaha. Sasa Ash-Shinqiti asema kauli ya kwanza kuwa ardhi itatoa maiti wake, huenda ikawa ndiyo kauli yenye nguvu sana katika kauli tatu hizi. Limadha? Lianna ikhraja kunuziha, kwa sababu ardhi kutoa kunuz, zile akiba za thamani zilizoko katika ardhi, sayakunu qabla nafkhati, itakuwa kabla akupulizwa lile baragumu. Watahaddathu bil a'mali, pia imetajwa eti na kuzungumza amali zilizotendwa juu yake ardhi, mansusun alayhi bidhatihi, hili lenyewe limetolewa nasi, hili lenyewe lina nasi yake. Hi atahaddathu bi akhbarihi lina nasi. Kwa hivyo haiwezekani ya kuwa wa akhrajatil ardu athqalaha ni atahaddathu an akhbariha, kwa kuwa atahaddathu an akhbariha ni jambo lenye nasi. Falaisa huwa al-athqal, si katika mzigo. Warajahu alqawl alawwal, wakarajihisha kauli ya kwanza, kwa maana ile ardhi kutoa wafu wake, maiti wake. Kwa nini? Angalia, wakathibitisha hivi liqaulihi ta'ala, kwa neno lake Mwenyezi Mungu aliyetukuka, alam naj'alil ardha kifata, alam naj'alil ardha kifata, ahyaan wa amwata, hatukuifanya hii ardhi ni yenye kukusanya. Kukusanya wapi na wapi? Kina nani na kina nani? Ahyaan wa amwata, walo hai na wafu. Ahyaan ala dhahri al-ardhi wa amwatan fi batni al-ardhi, walo hai walioko juu ya mgongo wa ardhi na wafu walioko kwenye tumbo la ardhi. Mursalat 20 mpaka 26 kama sikukosea. Waqalu, sikia ulama kisha wakasema, al-insu wal-jinnu thiqlani au thaqalani ala dhahriha, majini na wanadamu pia sampuli mbili walioko juu ya mgongo wa ardhi. Na ukisikia athaqalaini, almaqsudu bithaqalaini alinsu waljinnu. Kwa hivyo ikiwa hapa Mungu kusema, sikia vizuri wanavyoona tafsiri hapa, Mungu kusema alam naj'alil ardha kifatan ahyaan wa amwata, hatukuifanya ardhi ni yenye kukusanya walo hai na wafu. Hawa walo hai na wafu ni katika sampuli gani ndugu zanguni katika imani? Minal insi au minal jin? Naam, minal insi wal jin. Lakini hapa sisi tunashika, tuna taarifa minal insi kwa kuwa ndio tunaozikana, hatujajua hawa wazikanao, lakini tukiitakidi kwamba kwa wanazikana. Lakini nufridh jadalan, kwa kuwa sisi tumeletwa kwa jukumu moja, wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun. Sasa ikiwa wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, itakuwa sote sisi ni uzito juu ya mgongo wa ardhi na ni uzito kwenye matumbo ya makaburi. Majini wanakufa na majini wanazikana. Na kwa kuwa sote tumeshushwa tumeletwa kwa jukumu moja. Sasa ulama hapa wakasema aljinnu wal insu hao ni thaqalani. Mafhum? Kwa sababu hata katika vitabu vya tauhidi, vitabu vya tauhidi athaqalaini, na tukenda kwa kuwa na wao pia ni uzito, ni thiqlani, kwa sababu sote tuko pamoja katika ardhi kama hii. Ala dhahriha, juu ya mgongo wa ardhi. Fahuma, Wote wawili majini na wanadamu, thiqlun alaiha, ni uzito juu ya ardhi, wa fi batniha, na katika tumbo la ardhi. Kwa hivyo pia hao ni uzito, na haina wasiwasi ya kwamba majini wanazikana. Fahum thiqlun fiha, wao ni uzito pia, ni mzigo kwenye ardhi, chini ya ardhi. Walidha, kwa sababu hiyo tu, sumia bithaqalain, wameitwa kwa jina hilo athaqalain. Fakhruddin Ar-Razi na Ibn Jarir At-Tabari anasema hivi, washabihum bidhalika, na yenye kufanana na hilo. Lenye kufanana na lipi? Idha zulzilatil ardhu zilzalaha, tuliyotafsiri jana, na hili la leo, wa akhrajatil ardhu athqalaha. Fakhru Razi wa Ibn Jarir Tabari wasema washabihu dhalika qauluhu, yenye kufanana na tafsiri hii neno lake, wa idhal ardhu muddat. Hii ni aya 3 na 4 katika suratul Inshiqaq. Na wakati ardhi itakapotandazwa, na wengine wasema itakaponyoshwa, na wakati ardhi itakaponyoshwa, ardhi ikisha kunyoshwa, wa alqat ma fiha wa takhallat, wa alqat ma fiha wa takhallat, na itoe vilivyomo ndani na ibaki tupu. Kwa hivyo kutoa ardhi vilivyomo ndani kwa mujibu wa aya ya 3 na aya 4 katika suratul Inshiqaq ni kuunga mkono wa akhrajatil ardhu athqalaha wa alqat ma fiha wa takhallat. Kisha tafsili ya ulama wasema hivi, wala yabudu, wala hivi hili haliwi mbali, an yakuna aljami'u, wa yote haya yaliyotajwa, idha raaina sighata aljam'i, tukilitazama hili tamko la jam'i. Tamko la jam'i ni Mungu kusema wa akhrajatil ardhu athqalaha, wal athqalu jam'un, na mufradi yake ni thiqlun. Sasa hapa sema wala yabudu an yakuna aljami'u idha ra'ayna sighata aljam'i, tukilitunga hili tamko la wingi, athqalaha walam yaqul thiqlaha, hakusema Mungu wa akhrajatil ardu thiqlaha, lakini amesemaje? Wa akhrajatil ardu athqalaha. Tayib, wa iradatul jam'i marwiyatun aidan an Ibn Abbas, na temko hili likikusudiwa kwa jam'i imepokewa hiyo na Abdullah ibn Abbas, wa huwa alamu nnasi bitafsir. Haya pia aliyotaja ni Al-Alusi katika Ruhul Maani, Ibn Jarir at-Tabari katika Jami'ul Bayani volume ya 30 safha 171 mpaka 172. Wa fil hadith, sikiza katika hadithi nasema, taqiul ardhu afladha kabidiha, itachapika ardhi. Mafhumu? Itachapika ardhi vipande vya maini yake, amthala al-ustuwani, mfano wa mwili mzito kabisa, minadhahbi walfiddati, kutokamana na dhahabu na fedha. Fayajiu alqatilu, intabih, aje muuaji, aje muuaji, fayaqulu, aseme, fi hadha qataltu, kwa hili nimeua. Pia unaweza kwenda kwenye, kwa hili nimeuliwa. Wayajiu alqati'u, aje yule mwenye kukata kizazi, fayaqulu, na yaseme, fi hadha qata'tu rahimi, kwenye hili ndio nimekata kizazi changu.
Wayajiu sariqu, aje na mwizi, fayaqulu, aseme, fi hadha quti'tu yadayya, kwa hili nimekatwa mkono wangu. Thumma yad'unahu fala ya'khudhuna minhu shay, wamuombe wasipate chochote. Alusi katika Ruhul Maani kasema hivyo kwenye volume hiyo 30 ukurasa 209. Sasa wa akhrajatil ardu athqalaha, jamani, ardhi itoe mzigo wake, na kama kauli aliyosema Akhfash, mzigo wa ardhi ulioko chini ni maiti, itolewe. Pia mzigo wa ardhi iliyoko juu ya ardhi ni wale ahya, walioko chini ni amwat. Sasa watu kutoka kwenye makaburi ni makaburi kupasuka, na kaburi la kwanza litakalopasuka ni kaburi la Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mafhumu? Mtume asema mimi ndiye wa kwanza kaburi langu kupasuka, bas. Lakini mtume hatoki katika kabri yake kabla yaumil qiyama. La yakhruju an-nabiyyu min qabrihi qabla yaumil qiyama, mtume hatoki katika kabri yake kabla siku ya kiyama. Sitaki kuingia huko, tuko katika mwezi wa Ramadhani, lakini imekuja kimaana, nitasema. Tukisema mimi ndiye wa kwanza kaburi langu litakalopasuka atoke, watu kutoka kwenye makaburi ni siku ya kiyama. Kiyama hiko kimesimama. Wa akhrajatil ardu athqalaha, ni kiyama hiko kimesimama. Wa nufikha fi suri fa idhahum minal ajdathi fa idhahum minar rumusi fa idhahum minal quburi ila rabbihim yansilun. Parapanda upigwe siku ya kiyama. Kwa hivyo parapanda haipigwi mfungo sita siku ya Maulidi. Limadha? Lianna siku za Maulidi sisi waambiwa mtume uhudhuria katika maulidi tofauti tofauti. Mmechia akilini? Si mizozo, mambo hupangwa, mambo mtu wakati mwingine huchia akilini. Ikiwa sema mimi ndiye wa kwanza ambaye kaburi langu litapasuka siku ya kiyama, au kiyama huya mfungo sita, mbona siku zote hawafi watu? Taka mambo mengine muachie akilini, muate mikao. La yakhruju Muhammadun min qabrihi qabla yawm alqiyama, hatoki Muhammad katika kaburi yake kabla siku ya kiyama. Kwa hivyo hahudhuri maulidi ya yoyote popote, ni yenu tu nyinyi wenyewe. Hahudhuri maulidi ya popote ya yoyote, hatoki kaburini siku ya mfungo sita kwenye kikao cha mtu yoyote. Nasi zinatuambiaje? Nasi zinatuambia siku ardhi itakapotoa alqat ma fiha wa takhallat wa akhrajatil ardu athqalaha wa nufikha fi ssuri fa idhahum min alajdathi ila rabbihim yansilun wa anna as-sa'ata la'atiyatun la rayba fiha wa anna Allaha yab'athu man fil qubur. Kullu hadhihi al-umur taqa'u yawm al-qiyamah. Hazitoshi hizo jamani. Kisha insani yaqul ar-rasul sallallahu alaihi wasallam hadir huna, lidhalika taqumuna lahu wa tuhayyi'unahu wa turahibuna bihi tarhiban haran wa taquluna lahu ahlan wa sahlan wa marhaban ya rasul Allah. La yadkhulu fil mukh, halingii hilo katika akili kabisa. Yauman ni mfano tukisha twende wa akhrajatil ardu athqala, ni faida hii sura. Yauman, kuliachwa nafasi fulani kwenye hizi hizi itikadi za mtume kuhudhuria hayo. Mmoja alipotoka hana nafasi, msikiti umeshona, akaja kutaka kuketi hapa pahala ambapo pana nafasi, akazuiwa kwa kishindo.
Kwa kuambiwa usikae hapo, hapo uko mwenyewe. Amekaa maskini. Ule mtu alikuwa very sharp, uko mwenyewe amekaa, sio safi. Akapenya penya pahala akakaa naye, kukasomwa kukasomwa kukasomwa, lakini kabla ya maulidi hapo mafomu ilikuwa ni kuswaliwe, kisha ndio kuanze kitari. Sasa kukakimiwa swala, kulipokimiwa swala, ule alonzuia ni imamu ratibu wa hapo katika mabopari, akaingia katika kibula ta kuswalisha. Ule jamaa naye akaekti kiunyama, akanshika makanzu akamvuta nyuma, toka, huna ruhusa kuswalisha. Utaswalisha vipi na mtume uko hadhir? Vipi uswalishe na mtume uko hadhir? Itakuwa si adabu hika. Mwasemaje, ni kweli si kweli? Hivi atachangulia yoyote aswalishe na mtume uko hapo, imamul anbiyai wal mursalin? Uswalishi, ntoeni kwa dirishani leo, nangie hoho mtume ulionipinga nafasi yake, ambapo uketizie kwenye nafasi yake. Wakati mwingine wapumbavu shati uende navo kipumbavu, ndivyo wataelewa. Mbona umeniziwia kwa kishindo tanketia mtume, kisha ukimiwa ungia wewe mwata mtume, wewe uko vipi? Kwa hivyo na mtume hatoki kaburini kabla yaumil qiyama. Wa akhrajatil ardu athqalaha. Tayyib. Sasa maiti kulepuka na kutoka kwenye makaburi ni vituko hivyo, si vituko? Vitamshtusha mwanadamu, havimshtushi mwanadamu? Ndipo Mungu akasema katika aya 3, waqala linsanu ma laha. Jaa fi safwati tafasir, ma lil ardhi, inanihi ardhi, tazalzalat hadhihi zalzalatu alazima, kuchechemeka mchechemeko huu mkubwa. Walafadhat ma fi batniha, ikachema vilivyomo ndani. Inani ardhi hii, mbona wasema hivi? Mufassiruna wanatuambia yaqulu dhalika dahshatan wa ta'ajjuban min tilka alhalati alazima, min tilka alhalati alfadhi'a. Asema hayo kwa mshtuko na kwa kustaajabu kutokamana na hali hii ambao ni hali mzito sana. Do, maiti mara kutoka makaburini, malaha, inani hiyo ardhi? Waislamu watukufu, jawabu kisha ikaja hivi, waqala linsanu malaha, inani hii ardhi? Aya ya 4 inasema yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, siku hiyo itaeleza taarifa yake. Kwa kuwa ardhi itatoa taarifa. Taarifa gani? Vitabu vitatuangazia. Katika Fathul Qadir, Tafsiru Shaukani, an Abi Hurairata qal qaraa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hadhihi alaya, Mtume sallallahu alayhi wasallam alisoma aya hii. Tayib, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, ambao hii ni aya 4. Alipoisoma qala, kisha Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, atadruna ma akhbaruha, mwajua habari zake, taarifa zake itakaotoa ardhi, wajua ni taarifa gani? Tayib, qala atadruna ma akhbaruha, qalu, masahaba akasema Allahu wa rasuluhu a'lam, Allah na mtume wake ndiye mjuzi zaidi, hatujui ni taarifa gani hizo zitakazotolewa na ardhi. Qala, Mtume sallallahu alayhi wasallam akasema, fa inna akhbaraha, hakika taarifa zake, hakika habari zake ardhi, an tashhada ala kulli abdin wa amatin, ni kutoka ushuhuda kwa kila abdi, mtumwa na kijakazi, bima amila ala dhahriha, kwa alilolitenda juu ya mgongo wa ardhi.
Kila mwanamume, kila mwanamke, mafhum, atatokewa ushuhuda na ardhi alilolitenda. Mvituko hivyo. Antakula, iseme amila kadha wa kadha, fulani hapa kafanya kadha kwa kadha, na hapa kafanya kadha wa kadha. Kisha Mtume akasema fahadhihi akhbaruha, hizi ndizo taarifa zake. Kwa hivyo ndugu yangu katika imani, ardhi itakutokea ushuhuda ikiwa umo. Akwambia huyu aliiba nazi za watu akaja akazifua hapa hapa, alizifua hapa hizi nazi za watu. Huyu kaiba madafu ya watu kaja akaja akasafisha hapa akanywa. Kuna udhia, kuna vituko. Huyu kaiba kondoo wa watu kisha akaja akamuuza hapa kwenye Land Cruiser. Alaysa kadhalik? Ardhi itasema kila ulilofanya. Huyu alikuja kumpanda mke wa watu hapa na si mke wake. Mvituko si vituko hivi? Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha. Katika Mu'jamu Tabrani min hadithi Abi Luhai'a anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam qala tahfadhu min al-ardi, hifadhini kutokamana na ardhi, fa innaha ummukum, hii ardhi mama yenu. Mbona wesema ardhi ni mama yenu? Desturi ya mama ndipo anaporudia mwana. Mwana kinamna yoyote hurudi kwa mamake. Ndipo wenye kuchiwa motoni Mungu alisema fa ummuhu hawia, kwa kuwa ndio maregeo na mama ndio maregeo ya mtu. Na ardhi haya twataka tuhifadhi, ndio maregeo yetu. Minha khalaqnakum wa fiha nu'idukum wa minha nukhrijukum taratan ukhra. Wa innahu laysa min ahadin, na hakika hakutakuwa na yoyote amala alaiha khairan au sharran, alotenda juu ya ardhi hii awe ametenda la khairi ama la shari, illa wahiya mukhbiratun, isipokuwa ardhi itatoa taarifa. Si mambo ya mchezo wala si mambo ya kubahatisha. Haya ni mambo ya uhakika tulioelezewa na mwenye uhakika mkweli, as-sadiqul masdiq al-Mustafa salawatullahi wasalamu alayhi. Ni jambo la uhakika. Abdullah ibn Mas'ud asema an tataqallama wa taqula, ni ardhi izungumze na iseme. Isemeje? Kwanza iseme inna Allaha amarani bihadha, hakika Mungu ameniamrisha mimi hili. Na nitaleta mifano na riwaya za kuthibitisha kwamba amri ya Mungu ikitoka kwa kitu, kitu simama kwa amri ya Mungu. Na hapa waweza kusema mbona ardhi, mbona umetemka? Hata viungo vyako vitakutokea ushuhuda. Ukisema lima shahidtum alaina, viungo vitajibishaje? Antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, alotutemza ni Mungu anayetemza kila kitu. Lakini nitawaletea kwa ushuhuda. Tahfadhu min al-ardh fa innaha ummukum wa innahu laysa min ahadin amala alayha khairan au sharran illa wa hiya mukhbiratun. Abdullah ibn Mas'ud asema an tatakallama wa taqul inna Allaha amarani bihadha, Mungu ameniamrisha hili, wa auha ilayya bi, na akanipa amri kwa hilo. Ndipo pale sema yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, kisha bi anna rabbaka auha laha wa adhina li fi, kanipa idhini mimi katika hilo la kunena. Wa fi hadha alman, na kwenye maana haya hadithun, pana hadithi rawahu Ibn Mas'ud aidan an Rasulillah sallallahu alayhi wasallam annahu qala, madha qala? Idha kana ajalul abdi bi ardhin, Iwapo muda wa mtu uko kwenye ardhi, kwa maana ikiwa ajali ya mtu iko kwenye ardhi, yani mtu ajali yake imefika kwenye ardhi, au thabathu alhajatu ilaiha, humrusha yeye na kumpelekea yeye haja kwa hili atakalokwenda kulifuatia. Hatta idha balagha aqsa athari, mpaka atakapofikia umbali wa athari yake, qabadahu Allahu, Mungu mkabidhi. Kwa maana muda wako hukifika ni pahala fulani, Mungu hukutoa kwako, na pengine umekaa na mrembo wako, mnapiga story, mara sema zauja wacha nitoke. Usitoke time hizi tena, hata kama una haja yoyote, hata kesho. Ikawa mke wako yukurai, usitoke, usitake hata kesho, kwa nini lazima? Lakini uangalia, subhanallah, ukalishikilia hilo, hapana hapana, wacha nitaenda hivi sasa nitarudi. Kumbe wasairiwa utoke tu uende ukaifuatie ile ajali. Mafhum? Allahu akbar. Likulli shay'in lahu qada'un, kila kitu kina qadha. Walikulli qada'in qadarun, na kila qadha ina kadari. Walikulli qadarin ajalun, na kila kadari ina muda. Walikulli ajalin kitab, na kila muda una maandiko yake. Muda ukifika utatoka. Kumbe Mungu ameandika uje hapa uruke barabara unyakwe na matatu, na pengine umebea wacha nende nikachukue fijili pale, kumbe huji kuchukua fijili, waja kuyapokea mauti na kifo chake. Yamhu Allahu ma yashau wa yuthbit wa indahu ummul kitab, Mungu huthibitisha kitakacho na kukiondosha kitakacho, na kwake yeye ndiko kuliko lauhul mahfudh kulikoandikwa maqadirul ibad kabla an yakhluqa as-samawati wal ard wa qabla an tukhlaqa, na kabla wewe kuumbwa. Nas'alu Allah as-salam. Idha kana ajalul abdi bi ardhin aw thabathu al-hajatu ilayha hatta idha balagha aqsa athari qabadahu Allah fataqulu al-ardu. Hapa pahala pa kutolea dalili, ardhi iseme yaum al-qiyama, rabbi hadha mastawda'atni, hili ndilo lililoniita, kalifuatia kalipata hapa. Kila mmoja siku yake, pahala pake, ardhi yake atakaofia, sababu atakaofia, mtanga wako utakapozikwa. Hivi si guarantee wewe kwamba kwa utazikwa Bakarani. Mimi niko Bakarani, si guarantee kwamba kwa utazikwa Bakarani. Naweza nsizikwe Bakarani wala nsizikwe Faza kwetu, nikazikwa sehemu nyingine, bali subhanallah. Mzee wetu hapa atolea kisa mafhumu, yeye ni mtu wa misafara sana, rihlatun da'wiya. Alikwenda na mwenzake, wakenda dawa huko kiasi ya wiki moja. Subhanallah, mmoja wao akashikika shikika, wakanzika huko, ikarudi nyumbani begi yake. Hebu naambia, huwa nkukachika maingi kulioje huko kwa mke, nkukachika maini kulioje kwa watoto maskini. Watoto mara huingiliwa na begi ya baba yenu hii. Baba ashaachwa, ashazikwa. Hakadha alqadha walqadar, ndivyo qadha na ndivyo kadari ilivyo. Tayib, hii ni hadithi akhrajahu Ibn Majah fi sunanihi. Almawardi asema yaumaidhin tuhadithu akhbaraha fihi thalathatu aqawil, pana kauli tatu. Moja, tuhadithu akhbaraha bi'amali alibadi, itaeleza taarifa yake kwa matendo ya waja, ala dhahriha, yalotendwa juu ya ardhi. Intabihu, sikiza ni vizuri. Qalahu Abu Huraira, haya amesema na Abu Huraira.
Warawahu marfu'an wa huwa qawlu man za'am, hii ni kauli ya yule awale wenye kudai annaha zalzalatul qiyama, ndizo hizo zilzala za siku ya kiyama. Kauli ya kwanza. Athani, kauli ya pili, tuhadithu akhbaraha bima akhrajat min athqaliha, kwa kile kitakachotolewa kutokamana na uzito wake na mzigo wake. Alqaulu thani. Haya yamesemwa na Yahya ibn Salam, wa huwa man zaama, pia yeye ni katika wale walodai annaha zalzalatu ashrati saa, ni zilzala za alama ya kiyama. Kuna ashratu saati as-sughra, kuna na ashratu saati al-kubra. Dhakaraha Abdurrahman al-Arifi katika kitabu chake Nihayatul Alam. Kuna kitabu cha Abdurrahman al-Arifi kinaitwa Kuisha kwa Dunia. Ni kitabu kizuri sana, yani kinaonyesha kwamba hii dunia itakuja wakati iwe tupu tupu, shekhe, hakuna yoyote. Mafhumu? Baada dhalika uwe ni utaratibu wa hisabu. Nasalullah salama wa husna alkhatima. Kauli ya tatu, yaumaidhin tuhadithu akhbaraha annaha tuhadithu biqiyami saa, ni kuwa ardhi itazungumza kuhusu tokeo la saa ya kiyama. Idha qala al-insanu ma laha, mwanadamu atakaposema ina nini hii ardhi. Hizi ni aqwalun thalatha ikhtalafa fiha almufassirun, kuhusu neno la Mungu kuitolea hikaya ardhi itakaposema ma laha, tuhadithu akhbaraha. Abdullah ibn Mas'ud asema fatukhbiru anna amra dunya qad inqadha. Sikia maneno haya, fatukhbiru, itatoa habari ardhi, anna amra dunya qad inqadha, kwamba jambo la dunia ndio imeisha, jambo la dunia imeisha. Wa amra al-akhirah qad ata. Tukhbiru anna amra dunya qad inqadha, jambo la dunia limeisha. Wa amra al-akhirati qad ata, na jambo la akhira sasa ndio limekuja. Dunia tumeipa mgongo, akhira tumeikabili, ndio maana fatakulu dhalika minha, itasema hivyo jawaban lahum inda sualihim, ikiwa njibu kwao wakati watakapouliza malaha. Sasa hapa kwa mujibu wa neno hili, al-insan hapa kama aliyelengwa ni kafiri kusema malaha. Mfano wake ni kama Mwenyezi Mungu kusema wanufikha fi suri fa idha hum min al-ajdathi ila rabbihim yansilun. Ha, qalu ya wailana man ba'athana min marqadina, man ba'athana min marqadina. Ukiangalia vitabu vya tafsiri vinasema kwamba watakaosema hivyo makafiri. Man ba'athana min marqadina, waumini wa wajibu hadha ma wa'ada ar-rahmanu wa sadaqa al-mursalun. Na ukitazama udhahiri wake na yoyote kwa vituko hivyo, kwa mazoea uliyoyazoea, kwa sababu mwanadamu ni mtu wa mazoea, akizoea jambo akikachwa kwenye mazoea yake hutoa namna fulani ya kufahamisha kwamba nimetoka kwenye mazoea. Mtoto kwenye tumbo la mamake amekaa miezi 9, siku wa kutoka hutambua ukele kwa kulia. Kuna maulama wanaosema hulilia mazoea yake kwa kuwa alikuwa amezoea kwenye kuketi kwenye tumbo, na wale wamelala makarni makaburini. Leo sema nani alotuamsha sisi kutoka kwenye usingizi wetu huu? Ina nawakumbuka mazoea yote ni mahmul la bebeka na lina ihtimali la kutafsirika hivyo. Hadha ma wa'ada ar-rahmanu Wa sadaqa almursalun. Sasa hapa kusema fatukhbiru anna amra ad-dunya qad inqadha wa amra al-akhirati qad ata, fayakunu dhalika minha min al-ardi jawaban lahum inda sualihim wa wa'idan lilkafiri, na ni onyo kwa kafiri, wa indharan lilmu'min, na ni indhar kwa mu'min. Wa fi hadithiha bi akhbariha thalathatu aqawil, na katika mazungumzo ya habari yake pia pana kauli tatu. Intabi, ya kwanza huku kueleza kwake ardhi pia kuna kauli tatu. Ya kwanza inasema maelezo ya ardhi, anna Allah ta'ala yaklibuha hayawana natiqa, ataigeuza ardhi ifanye ni mnyama wa kutemka. Fatatakallamu bidhalika, azungumze hivyo. Ni maneno ya mufassirin, watatu wazungumze tu bifaida. Thani, anna Allah ta'ala yuhdithu fiha alkalam, ni kwamba Mungu aliyetukuka atazusha maneno, ataizushia maneno. Basi iwe ni hayo maneno aliyoyazusha Mungu kuizushia ardhi. Kauli ya tatu, annahu yakunu minha bayanun, itakuwa kutokamana na ardhi pana bayana, yaqumu maqama alqalam, yatakaosimama kisimamo cha maneno. Qala Tabari, Tabari yasema tubayinu akhbaraha birajah, itaeleza habari yake kulingamana na mchechemeko wake, wazalzala wa ikhraji almauta. Ibn Jarir Tabari kasema hiyo, na imefanya hivyo bi anna rabbaka auhala. Sasa haya tumeshika sisi ni maneno ya mufassirun, wamesema hivyo. Sasa sisi tushike msimamo, madha na'tamid min hadhihi alaqwali thalatha. Tunasema maadamu Mungu anasema yaumaidhin tuhaddithu akhbaraha, ni iwe ni habari ya aina yoyote inayofahamika kwamba kuwa ni habari, kama jinsi ya mufassiruna walivyotutafsiria itakavyoeleza kwa maasi yalotendwa juu yake ama twaa ilotendwa juu yake. Lakini nahnu na'taqid anna al-ardha satatakallamu biidhni llahi wa biamrihi bihaqqi qawli llahi ta'ala yaumaidhin tuhaddithu akhbaraha. Tunasimama kwenye msimamo bi anna rabbaka awhalaha, aya 5, kwa kuwa Mola wake mlezi ameiamrisha na vitu vyote viko kwenye twaa ya kutui amri. Kitu chochote, hata mbingu na ardhi, ikiambiwa tia, qalata ataina ta'iin, zikiambiwa mbingu na ardhi njooni, zitakuja hali ya unyenyekevu na utiifu,
طوعا أو كرها.
tawan au karha, mafhumu, kwa nguvu ama kwa khiari, kwa sababu wa kufuata amri ya Mungu. Tayib, bi anna rabbaka awhala, aya 5, innaha tuhaddithu akhbaraha, hakika itaeleza habari zake, biwahyi llahi laha, kwa wahyi wa Mungu kwa ardhi. Na wahyi una tofauti nyingi ukisoma vitabu vya ulumul Quran kama Manna'ul Qattan, au ukisoma Al-Burhan fi ulumil Quran ya al-Imam Az-Zarkashi, kana hiyo Manna'ul Qattani ya huyo Al-Qattan, kina At-Tibyanu fi ulumil Quran, kitabu Suyuti kile ambacho kinaitwa Al-Itqanu fi ulumil Quran. Mafhumu? Utakuta kuna tofauti za wahi, kuna wahi wa mitume, kuna ilhamu, kuna wanyama wana namna yao, kama mathalan wauhaina ila nahli anittakhidhi min aljibali buyutan wa min wa mimma ya'rishun. Mafhum? Zote hizo ni sampuli. Sasa bi anna rabbaka awha laha innaha tuhaddithu akhbaraha biwahyin lahi laha ay ilayha wala ajaba bidhalika. Sikia maandiko anasema hakuna ajabu kwa hilo. Kweli hakuna ajabu? Ndio.
Famina almu'jizati wal ayati, katika miujiza na alama nyingi za kuthibitisha uwezo wa Mungu, allati u'tiya iyaha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, ambao alama hizo na miujiza hiyo amepewa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ta'yidan bida'watihi, kwa kuayidi da'wa yake, kutilia nguvu da'wa yake, wa ikraman lahu, na kumkirimu yeye, wa i'laan biqadrihi, na kuinua cheo chake. Intaqul jamadi lahu, ni vile vitu visivyotaharaki kutemka kuzungumza na Mtume. Kwa hivyo hilo tusione ni ajabu, kwa kuwa tumeambiwa yaumaidhin tuhadithu akhbaraha. Tayib, wa takallumu alhayawani ilayhi, wanyama pia kunena na Mtume. Al-amru alladhi taraka atharahu fi nufus, jambo ambalo limeata athari yake kwenye nafsi. Wa harraka al-uqul, na zikataharakisha akili, zikatetemesha akili. Walafat intibaha ashabia, ikigeuza kuzinduka kwa watu wake, na hawadawatihi, kwa upande wa ulinganizi wake Mtume, allati jaa biha, alokuja na mpaka wanyama onena na Mtume. Wa ambata lahum annaha da'watun sadika, ikamea kwa watu kwamba ulinganizi wa Mtume ni ulinganizi wa kweli. Muayyadatun bilhujaji walbarahin, zilizochuliwa nguvu, zilizosukwa kwa huja na burhani, wal adilla, na dalili. Fala yaliku biluqala, iwe haitofungamana kwa wenye akili, haitoambachana na wenye akili, illa alistijabatu laha, isipokuwa kujibu tu dawa itakao Mtume sallallahu alaihi wasallam. Wattiba'u hadha ad-din al-azim, na kuifuata dini hii adhim, alladhi, dini ambayo tajlibu lahumun naf'a, inawapa wao manufaa. Hii dini inatupa sisi manufaa. Wayadfa'u anhum ad-dharr, na kuwaondoshea wao madhara. Wayarqa bihim baina al-umam, na kuwakuza wao kati ya umma. Wayadhmunu lahum as-sa'adata fi ad-darain, na kudhamini saada, furaha kwenye nyumba mbili, nyumba ya dunia na nyumba ya akhera. Naam, ndiyo tuthibitishe kwamba yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, usione ajabu, ni katika miujiza mikubwa Mungu aliyompa nabii wake. Laqad nataqa aljamadu walhayawanu haqqan. Jamad ni vitu visivyotaharaki kama mawe, miti na wanyama wakatemka hakika. Fasabaha at'amu, chakula kilileta tasbih, chakula kilileta tasbih. Kwa hivyo ukiambiwa yaumaidhin tuhadithu akhbara, usione ajabu. Ndipo pale Mola mkwasi wa kujitosha hana wasiwasi lao mwanadamu ataata kumnyenyekea na kumsabihi. Wa in min shay'in illa yusabbihu bihamdihi, walakin la tafqahuna tasbihahum. Kila kitu kinaleta tasbih, kumsabihi Allah tu, hamufahamu tasbihi zao. Sasa mkwasi husabihiwa na kila kitu. Laqad nataqa aljamad walhayawanu haqqan fasabbaha at'am, chakula kilileta tasbih. Wasallama alhajaru, jiwe lilintolea salamu Mtume. Allahu akbar. Washajaru, mti. Wahanna aljid'u, kigogo cha mtende kilileta maneno kwa kuhema, kwa kuleta vitunu vikasikika, kwa sababu tutakaoeleza. Washtaka aljamalu, ngamia kashtaki, ngamia kaenda kamshtakia Mtume sallallahu alaihi wasallam, kumshtakia bosi wake. Innaha ayatun wa ibarun, hizi ni alama na miujiza na ni mazingatio. Husilat wa thabatat fi sahihi alkhabar, zimepatikana na kuthubutu kwa habari iliyo sahihi. Fala budda min tasdiqiha wa qubuliha, hapana budi kuzisadiki na kuzikubali. Wa in khalafat uqulul bashar, hata kama zitakhalifu akili za mwanadamu. Akili ya mwanadamu hupinga mengi na hukhalifu mengi, lakini haya ya kusadikiwa. Waislamu watukufu, nikupe mfano mmoja mmoja kukuthibitishia tu yaumaidhin tuhadithu akhbaraha haqqan, maadamu ndi Mungu alivyosema. Katika jamadat visivyotaharaki, Ambavyo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala antaqaha, alizitemza azza wa jalla linabihi, at-ta'amu alladhi sabbaha Allah, ni kile chakula kilichomsabihi Mungu, chakula kilichomsabihi Mungu. Wa huwa yukalu, nacho chaliwa. La ilaha illallah. Waqad sami'a as-sahabatu tasbihahu, na masahaba wakasikia tasbihi yake. Fa'an Abdullah ibn Mas'ud radhiyallahu anhu qala, dalili hiyo kutoka kwa Abdullah ibn Mas'ud radhi za Mungu zimshikia, amesema kunna ma'a rasulillahi sallallahu alayhi wasallam fi safarin, tulikuwa pamoja na Mtume sallallahu alayhi wasallam katika safari. Faqalla alma'u, maji yakapungua yakawa machache. Qalla alma, faqala, Mtume akasema utlubu fudlatun mimma, tafuteni ziada ya maji. Fajau biina'in fihi ma'un qalil, wakaja na chombo kilichokuwa na maji kidogo. Fa adkhala yadahu fil ina, Mtume akaingiza kidole chake kwenye maji. Thumma qala, kisha Mtume akasema hayya ila tuhuri almubarak, haya endeni kwenye utwahara wenye baraka. Wal barakatu min Allah, na baraka zatoka kwa Mungu. Asema Abdullah ibn Mas'ud, falaqad ra'aytu alma, hakika niliyaona maji, yambu'u min baini asabi'i rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, yatimbuka kwa maana yamiminika kati ya vidole vya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walaqad, hapa pahala pa ushuhuda, walaqad kunna nasma'u, na hakika tulikuwa tukisikia tasbiha taami, tasbihi za chakula, wa huwa yukalu, nacho kinaliwa. Hadithun rawahu al-Bukhari fi sahihihi, na al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath asema dhakara al-Hafidh Ibn Hajar fi al-Fath tasbih al-inabi. Ibn Hajar al-Asqalani kataja tasbihi ya zabibu, warutabi, na tende hizi rutab, walhasa, hata vijiwe. Wa min dhalika, zidisha miongoni mwa hilo. Mbona tumetoka kote huko jemeni? Nani tanijibisha ili nijue kwamba kwa tuko pamoja ama vipi? Mbona tumetoka kote huko? Yaumaidhin tuhadithu, hatulioni ajabu, ni katika uwezo wa Mwenyezi Mungu. Wa min dhalika taslimul hajari, ni salamu ya jiwe kumsalimia Mtume, washajari waljibali sallallahu alayhi wasallam. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, ataka kuthibitisha hapa, tumesema wa min dhalika taslimul hajari washajari waljibali alayhi sallallahu alayhi wasallam, kumsalimia. Faqad jaa an Jabir ibn Samura, imekuja kutoka kwa Jabir kijana cha Samura radhiyallahu anhu asema qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam inni la a'rifu hajaran bi Makkah, hakika yangu mimi, Mtume asema hakika yangu mimi nalijua jiwe katika mji wa Maka, kana yusallimu alayya qabla an ub'atha, lilikuwa likinisalimia kabla sijatumilizwa. Inni la a'rifuhu alana, mpaka leo mimi nalijua. Hadithun rawahu Muslimun fi sahihi. Yaumaidhin tuhadithu akhbara, tusione ajabu. Ali ibn Abi Talib radhiyallahu anhu asema kuntu ma'a an-nabi sallallahu alayhi wasallam bi Makkah, nilikuwa pamoja na Mtume Maka. Fakharajna fi ba'dhi nawahiha, tukatoka katika baadhi ya pembe zake Maka, pembe za Maka. Mafhum? Famastaqbalahu jabalun, ya salam. Nilipotoka tuko kwenye pembe za Maka, kama twatembea tembea ama twenda pahala. Famastaqbalahu jabalun, hakuna jiwe lililonkabili Mtume, wala shajarun, wala mti ulonkabili Mtume, illa wa huwa yaqul, isipokuwa ulikuwa ukisema assalamu alayka ya Rasulullah, amani iwe juu yako ya Rasulullah. Hadithun rawahu at-Tirmidhi fi sunanihi wad-Darimi fi sunanihi wa sahahahu al-Imam al-Albani, hadithun sahih. Ya salam. Wa min al-jamadat allati Na katika vitu ambavyo jamaadati hizi ambazo hazitaharak, ambazo antaqaha Allahu azza wa jalla linabihi, ambazo mtume kazitemza kwa nabii wake, aljid'u alladhi, ni kile kigogo cha mchende ambacho kana yakhutubu alayhi Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ambacho mtume alikuwa akihutubu juu yake, akihutubu juu ya kigogo cha mchende kabla haijatengenezwa mimbar. Sikilizeni maneno Ibn Umar radhiyallahu anhu asema, kana an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, alikuwa mtume sallallahu alaihi wasallam yakhutubu ila jid'i, akihutubu akiwa ametegemea hicho kigogo cha mchende. Falamma ittakhadha al-minbara, alipochengeza mimbar, au falamma tukhidha al-mimbar tahawala ilayhi, mtume kageuka sasa akawa hutubu akiwa kwa mimbar. Fahanna al-jid'u, jidhi kikazungumza, kikatemka na kusikitika. Faatahu, mtume sallallahu alaihi wasallam akakijilia kile mafhumu, kile kigogo cha mtende. Famasaha yadahu alayhi, akapapasa akaupangusa mkono wake juu ya kile kigogo cha mtende. Hadithi ameipokea Bukhari. Kwenye Zadul Maadi ya Ibn al-Qayyim asema nsikitiko la kigogo cha mtende ya kuwa ameniepuka mtume na nilikuwa nikisikia wahi anaposhushiwa akiwa ameniambata mimi. Leo ameenda kwa mimbar, nimeyakosa yale ambayo alikuwa akiteremshiwa. Mtume akaenda akakipapasa na kikanyamaza. Mafhum? Yaumaidhin tuhadithu akhbaraha, twaliamini moja kwa moja. Katika Sunanu Darimi chasema hivi, khara aljid'u kakhuwari thauri, kilinguruma kile kigogo cha mchende kama namna ng'ombe dume anavonguruma. Hatta irtajja almasjidu, mpaka ule msikiti ukawa na sauti. Na irtajja ni kitu kama mtetemeko wa kukisikia ile sauti. Katika Musnadul Imamu Ahmad, khara aljid'u, kilinguruma mpaka kikapasuka, hatta tasaddaa wanshaqa, na mtume akaenda akakituliza na kikatulia. Nutqul hayawan, wanyama kutemka. Hii ni miujiza na ni alama nyingine aliyomkirimu nayo Mwenyezi Mungu kumkirimu Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Kivipi? Faqad ishtaka aljamalu, ngamia alikuja kushtaki jama, ila Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kwa mtume, min dhulmi sahibi lahu, kwa dhuluma mwenyewe kwake. Subhanallah, yani ngamia alienda kwa mtume akamshitakia dhulma anazofanyiwa na bosi wake. Faatahu an-nabiy sallallahu alayhi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wasallam akamjilia ule ngamia. Na wako wanaosema alikwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam akainama akapiga magoti, baada dhalika akaweka akaweka mdomo wake kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, na Mtume akawa anamsikia. Mafahamu? Akazungumza akazungumza na akawahushtakia kwa kusikitika sana. Famasaha dhufrahu aslu udhnaihi, hizi ncha za mashikio yake Mtume sallallahu alaihi wasallam akazishika kama anazipapasa papasa hivi, watarfahuma, ncha zake. Fasakata, akanyamaza. Yani ina maana alikuwa akilalamika na kulia, bwana wangu mimi unifanya hivi, mizigo hanipi chakula na ananipiga kweli kweli. Mtume sallallahu alaihi wasallam akapapasa, fasakata, akanyamaza. Aliponyamaza Mtume kisha faqala, akasema haya, man rabbu hadha aljamal, bosi wa ngamia huu ni nani? Mwenyewe ni nani? Nantaka liman hadha aljamal, ngamia huu ni wa nani? Fajaa fatan min alansar, akaja kijana kibarobaro cha Ansar. Sio kwamba kuwatefutwa na Mtume mbio zake na za kuazima. Akaja kijana cha Ansar, faqala, na akamwambia li ya Rasulullah, ngamia huu ni wangu. Faqala, Mtume swalla sallam akasema kumwambia huyu barobaro, Afala tattaqillaha fi hadhihi albahimati alladhi malakaka Allahu iyaha, hivi wewe hunchi Mungu kwa mnyama huu ambaye Mungu amekumiliki? Mungu amekufanya wewe ni mwenye kumiliki, kisha na Mwenyezi Mungu akakudhalilishia hawa wanyama, kama Mungu anavyosema katika suratu Yasin, wadhallalnaha lahum faminha rukubuhum wa minha yakulun walahum fiha manafi'un wa masharibun afala havo havo wachu wattakhadhu min dunillahi aliha, kwenye neema hizi wadhallalnaha lahum, tukawadhalilishia wao punda kumpanda na kunkhacha kwa zikuni na kuntoa mashoti kishindo ushindana katika culture. Kisha pesa shilingi 10,000 ukapaoe nshindi, hukushinda wewe kwa mbio zako nkukuche nazi, wewe ulimpiga viboko punda akakimbia, ukapewa zawadi za shilingi 20,000, hata robo kilo ya wisha usinunulie, na pesa nzake hajui kuzitumia tu maskini. Kama ingekuwa kuna oda ya Mungu ya wanyama wote, akaambiwa ng'ombe wote, hakuna ng'ombe kichinjoni kukubali kuchinjwa kuanzia leo, hakuna mbuzi kuruhusu kukubali kuchinjwa, usikubali kuchinjwa na mwanadamu. Oh, hakukaliki rafiki yangu, mtegemee ngamia uangalie, na ngamia una sheshegi kweli kweli. Sasa wewe amepewa amri kama hiyo, alis kadhalik punda humpandi, lakini angalia tunavyowadhalilisha kwa kuwa tumedhalilishiwa. Leo humuonei huruma, humkacha kwa zikuni kwa faida yako. Basi Mtume akamwambia, afala tattaqillaha fi hadhihi albahimati alladhi malakaka Allahu iyaha, kunani? Sikia, fa innahu shaka ilayya, hakika ungamia amenishtakia. Mtume amwambia ubosi kibarobaro, annaka tujiuhu, kwamba kuwa mwatanandaa, watuadibuhu, kisha nchi adabu kweli kweli, takudduhu watutibuhu, wampa dhiki na kuntaabisha. Amekuja kupiga magoti ananishtakia huyo, katemka. Tuamini alinenalo Mungu, na al-ardhu yawmaidhin satuhadithu akhbaraha. Fasubhana man antaqa linabiyihi aljamada walhayawan, utakatifu ni wa Mwenyezi Mungu ambaye amentemzia nabii wake visivyotaharaki na wanyama wote wakatemka. Wajaalaha mu'jizatan, akafanya ni miujiza, tadullu ala sidqi nubuwatihi, inaojulisha ukweli wa unabii wake, wa sihhati da'watihi, na kusihi ulinganizi wake. Haya ni kweli. Tunafunga muhadhara wetu wa 4 kwa aya tulizozitafsiri kwenye neno hili ambalo liko katika suratu Fussilat 19 mpaka 24. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa yawma yuhsharu a'da'u Allahi ila an-nari fahum yuzaun hatta idha ma ja'uha shahida alayhim sam'uhum, pahala pa kutoka ushahidi hapo, shahida alaihim sam'uhum, itawatokea wao ushuhuda masikio yao, wa absaruhum, na macho yao, wa juluduhum, na ngozi zao, bima kanu yaamaluna, kwa yale waliokuwa wakiyasema, kwa yale waliokuwa wakiyatenda. Hapa kuna swala, intabi, sikia. Waqalu lijuludihim, waseme kuambia ngozi zao, mkina nani hawa? Nyinyi mtaniambia. Lima shahidtum alaina, kwa nini mwachutokea sisi ushuhuda? Manake kama mkono, macho, miguu itoke ushuhuda, imentokea mshuhuda nani? Hawa mashahidi nshitakiwa ni nani? Lima shahidtum alaina, hapo ndipo nitakapo. Qalu, waseme hivi viungo vilivyotemzwa, antaqana Allahu alladhi antaqa kulla shay, alotutemza ni Mungu anayetemza kila kitu. Wa huwa khalaqakum awwala marra, Na yeye ndiye aliyoumba nyinyi kwa mara ya kwanza. Wa ilaihi turjauna, na kwake mutarudi. Wama kuntum tastatiruna, wala nyinyi hamkufikiria, an tashhada alaikum sam'ukum, kuwa mutatokewa ushuhuda na mashikio yenu, wala absarukum, wala macho yenu, wala juludukum, wala ngozi zenu. Walakin dhanantum, lakini nyinyi mulidhani, anna Allaha la ya'lamu kathiran anna Allaha la ya'lamu kathiran mimma ta'lamun. Dhana zenu ni kuwa nyinyi mwadai kwamba kwa Mungu hajui mengi kuliko mnaojua nyinyi, muliifanya wajuzi sana. Wadhalikum dhannukum alladhi dhanantum birabbikum, hizo ndizo dhana zenu mulondhania Mola wenu mlezi. Ardakum, amewaangamiza nyinyi, amewarudi kwa kuwatesa. Fa asbahtum min alkhasirin, mukawani katika venye kuhasirika. Kwa hivyo fa in yasbiru, wakisubiri, fannaru mathwa lahum, moto ndio mashukio yao. Wa in yasta'tibu, wakitaka kurudi nyuma ili wasamehewe, fama hum minal mu'tabin, kwa maana hakuna tena nafasi ya kurudi nyuma. Sasa Waislamu waheshimiwa, tulioko kwenye hatima ya kumi la mwisho leo insha Allahu taala, mshitakiwa ni nani? Mashahidi ni hao. Nani mshitakiwa jemeni? Hii lima shahidtum alaina, mbona mumechutokea sisi ushuhuda? Nkina nani hawa wasemao kuambiwa nani? Naam, kazi ni kwenu, billahi alaikum. Naam, nafsi ndio nini? Naam, ndiye nshitakiwa. Ndio nataka kujua nafsi ndio nshitakiwa. Angalia, ulielewa swala kabisa, sio? Wajua kuelewa swala ni nzuri sana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala asema, wa yawma yuhsharu a'da'u Allahi ila an-nari fahum yuzaun hatta idha ma ja'uha, hata paka watakapoujilia moto pale sasa, shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Karina huku mwanzo si maadui wa Mungu. Wa yawma yuhsharu a'da'u Allahi ila an-nari fahum yuzaun, mpaka watakapokuja, shuf, shahida alaihim sam'uhum wa absaruhum wa juluduhum bima kanu ya'malun. Sasa waqalu lijuludihim, kina nani waseme kuambia ngozi zao? Wajua hapo shati uwe very sharp, tena ufikirie sana, kwa sababu mimi ukitoa jibu lolote mimi nitatoa njia pia, ili tu tufanye practice, kwa sababu hapa mikono, juludi ni ngozi, ndizo zitakazo mtokea mwanadamu ushuhuda. Ukinambia mwanadamu atatokewa ushuhuda na hivi hivi, sio mwanadamu. Mwanadamu ameundwa mpaka akawa mwanadamu kwa material gani? Mikono, miguu, pua, midomo, zote waweza asokuwa na hivyo ukamuita mwanadamu? Ikiwa halikuhaliliwa, ninao muhadhara kesho kuimaliza aya. Kuna aya zilizobaki ya kumalizia, umaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum faman ya'mal. Hizi ni aya za kesho. Sasa mfano inyama tu inofu, halina pua, halina midomo, halina miguu, halina shepu yoyote nini, utamuita mwana wa Adamu? Sasa kama humuichi mwana wa Adamu, Ushuhuda huu hutolewa nani?
Kwa nafsi yake yeye binadamu, yale amejitahidi kwa akifanya. Sasa ile ile viungo vyake kama vile yeye mwenyewe.
Ni rai. Mumemsikia mwingine? Naam baba. Naam. Alqalbu salim. Wallahi ihtimal, jazakallahu khairan wa jazakallahu khairan. Ni kweli ni ihtimal, lakini mpaka tumpache, au si? Wal ilmu inda Allahi ta'ala. Ulama wetu wasema, kwa sababu time zangu zimeisha, ulama wetu wasema alqalbu na nafsi ni hiyo hiyo, lakini shuf, alqalbu malikul a'dha'i. Ulama wasema alqalbu malikul a'dha'i wa baqiyatul a'dha'i junuduha. Fa idha hasuna al-maliku hasuna ar-ra'iya au hasuna al-junud. Akiva muovu mfalme atakuwa maovu majeshi. Hama msemo huu unasema moyo ndio mfalme wa viungo na viungo vilivyobaki ndio askari wake. Moyo ukichengea viungo vinachengea. Moyo ukiharibika viungo vitaharibika. Kinaya, kiongozi akiwa mzuri raia watakuwa wazuri, askari watakuwa wazuri. Kiongozi akiwa nkora, raia watakuwa wakora, askari watakuwa wakora. Madalilu ala dhalika, tujenge kwa neno la Mtume sallallahu alaihi wasallam. Yaqulu Rasul sallallahu alaihi wasallama, fa inna fil jasadi mudghatan, hakika katika mwili wa mwanadamu pana kipande cha nyama. Idha salahat salaha aljasadu kullu, kikichengea kipande cha nyama hiki mwili wote umechengea. Wa idha fasadat, kikiharibika, fasada aljasadu kullu, umeharibika mwili wote. Ala, jua na kufahamu ni nini? Wahiyal qalbu. Idha zulzilatil ardu zilzalaha wa akhrajatil ardu athqalaha wa qala al insanu ma laha yawma idhin tuhaddithu akhbaraha bi anna rabbaka awha laha. Tunasimama hapo. Sanati insha Allahu taala kwenye neno la Mwenyezi Mungu, yaumaidhin yasduru nnasu ashtatan liyurau a'malahum faman ya'mal mithqala dharratin khairan yara waman ya'mal mithqala dharratin sharran yara. Jazakumullahu khairal jazaa. Fi swal? Mungu awajaze khairi kwa usikilizaji wenu. Wewe
Sisi
mimi si nimesema iko swali, mimi nyamaza kimya, kitaka kufunga dua ndio ndio swali. Imam.
Msema kwamba mtoto akitoka hulia kwa sababu ya mazoea tumbo
Naam. Naam.
lakini kuna hadithi yasema guswa na shetani ndio akalia.
Ishike hadithi. Mimi nilichangulia kusema liko neno ya wenye kusema wanavyoni katika kuchilia nguvu mwana kuwata mazoea, na hili nilinukuu shekhe wangu nimpendaye Ahmad Muhammad Msallam rahimahullah. Lakini najua kuna hadithi ya kwamba mtoto akitoka kwenye tumbo la mamake akilia huwa amedungwa kitovu na shetani, ambaye hakudungwa na nani na nani?
Maryam na Aisha.
Tayeb, mafhum? Kwa hivyo ni sawa, hiyo ni hadithi. Alaysa kadhalik? Hii tumekurubisha tu ile maana katika wanavyoni kuzungumza, hata Waswahili wetu hususan mabajuni wa kule wana misemo nao, mashallah, sihaba mikali mikali. Wana msemo usema mazoea ni hamumu, tabia ni maumbile. Ni wakali si wakali? Mazoea mara huo umezoea lile ulilozoea, na tabia ni maumbile. Tabia ni maumbile ya mtu, namna itakavyo. Mara utakwenda kwenye Ala kulli hal, Mwenyezi Mungu awape kila la khairi, Mwenyezi Mungu awape umakinifu wa dunia na akhira, na Mwenyezi Mungu awape saada ya dunia ya akhira. Mwenyezi Mungu awafaulishe duniani na akhira. Mwenyezi Mungu awaingize peponi pamoja na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwenyezi Mungu awajalie nyinyi kuwa ni wale watu special walochaguliwa na Malikul Mulk kuingia kwenye mlango uliopewa jina la Ar-Rayyan, ambao haingii yoyote isipokuwa mfungaji aliyefunga, ikiwa kweli umefunga. Lakini Mungu atujalie kuwa mva kweli katika kufunga ili tuingie katika mlango huo. Atujalie minalladhina an'ama Allahu alaihim minan nabiyina was-siddiqina wash-shuhada'i was-salihin wa hasuna ulaika rafiqa. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullaha al-azim li wa lakum. Subhanakallahumma bihamdik, ashhadu an la ilaha illa ant, astaghfiruka wa atubu ilaik.